Ni Front Page Recap. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika mpango wa serikali ni kukuza ujuzi, kuongeza kipato. Rais Samia awahakikishia wafanyakazi nchini hali nzuri na usalama pahala pa kazi. Habari ukurasa wa pili. Soma ndani. Wafanyakazi bora wa EWURA washiriki maadhimisho ya Mei Mosi Njombe. Serikali yadai bilioni 6.2 kodi ya pango la ardhi Kigoma. Na kwenye michezo, Magori, Simba SC bado haijafikia kiwango tunachotaka. Lakini upande wa juu Taifa Tanzania limeandika Tanzania inajipanga kimataifa, elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Habari Leo limeandika Samia aahidi neema kwa wafanyakazi kuboresha maslahi yao kadri uchumi utakavyoimarika, ataka umoja, mshikamano na amani. Ajira 12,000 ndani, 7,593 nje zatolewa. EU yamtaja Rais Samia kinara nishati safi Afrika. Upande wa juu Habari Leo limeandika Kagame Ruto waja kuimarisha uhusiano kimkakati, gharama za uchujaji damu figo za shuka kwa kasi, na ndani wadau waeleza athari za viboko shuleni, wataka adhabu chanya. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Rais Samia awaahidi neema wafanyakazi, awataka kudumisha amani na umoja, TUCTA wamvulia kofia. Sanjari na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwapungia mkono wafanyakazi wakiandamana kwenye sherehe ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi 2026 iliyofanyika kitaifa mjini Njombe jana. Kushoto ni PM Mwigulu Nchemba na kulia ni rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA Tumaini Nyambokia. Mishahara Zanzibar juu, ukurasa wa 3. Mwigulu tuchape kazi. Upande wa juu gazeti Uhuru limeandika ahadi malimbikizo ya mishahara na madeni ya mifuko ya jamii kuendelea kulipwa, na mahakama ya amuru aliyeua mkewe kupelekwa Mirembe. Mwanahabari gazeti Bora limeandika Rais Samia atambua mchango wa wafanyakazi katika uchumi wa nchi, asema serikali itaendelea kuboresha mazingira ya wafanyakazi, maslahi na ustawi wa wafanyakazi nchini kadri uchumi utakavyoimarika. Asisitiza umuhimu wa kulinda haki za wafanyakazi na kuboresha maslahi yao ili kuongeza tija na maendeleo ya taifa. Soma ukurasa wa 3. DCEA TFS wateketeza ekari 68 za mashamba ya bangi Tabora, gunia 133 za bangi za kamatwa, 7 watiwa mbaroni. Upande wa juu limeandika Waziri Ndejembi, Waziri Dr. Ramokgopa wakubaliana kuimarisha ushirikiano wa nishati. Walimu wapongeza uongezi wa CWT, wasema iko imara. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu. Kuna viatu ukihitaji vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Wana mokasin za kike na za kiume, wana sendro za aina tofauti, gambut, njumu, pamoja na kubazi. Lakini pia wale wanaohitaji yebo yebo nazo pia zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Mei Mosi ya maumivu, Rais Samia aeleza sababu za kutopandisha mishahara. TUCTA yasema jukumu lao ni kuwaelimisha wafanyakazi ili kuongeza tija. Habari ukurasa wa pili. Mwabukusi TLS haitaogopa kutenda haki, utawala bora. Nauli mpya zikianza, vuta ni kuvute, abiria wasafirishaji, ni katika ukurasa wa 5. Wadau wataka mabadiliko, adhabu ya viboko shuleni. Na upande wa juu gazeti Nipashe limeandika Dr. Samia kuwapokea Ruto, Kagame na Rais Mwinyi, apandisha kima cha mishahara watumishi watabasamu. Sauti Yetu limeandika maadhimisho ya Mei Mosi, Rais Samia asema tutaendelea kuboresha maslahi zaidi ya watumishi. Dr. Mwinyi aongeza mshahara kima cha chini kuwa shilingi 500,000. ACT Wazalendo wasema haitoshi. Habari kamili ukurasa wa 4.
Chuo cha maendeleo Rungemba Mufindi cha mshangaza Dr. Jingu, habari ukurasa wa 4. Taasisi za umma binafsi zadaiwa kodi ya pango shilingi 6.2 bilioni Kigoma. Dr. Akwilapo azikalia kooni walipe, aahidi kushughulikia changamoto. D Maige Outfit and Style wameingiza mzigo mpya kabisa, ambapo wanaohitaji jezi za aina tofauti zipo. Kuna pensi kali kali za jinzi na za traki, kuna suruali, kuna jinzi, kuna fulana, kuna kofia, wana perfume, wana koti za jinzi, kuna miwani pamoja na bracelet na cheni. Bei zao ni nafuu sana. Nambari zao za simu ni 0695614753. Samia asisitiza staha hadhi ya mfanyakazi, asema kazi siyo chanzo cha kipato pekee bali ni msingi wa heshima na utu. Aahidi kupanda mishahara kadri hali ya uchumi wa nchi itakavyoruhusu. Aeleza mkakati wake wa serikali sasa kulipa madeni ya wafanyakazi na wakandarasi nchini. Ahimiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na weledi. Aweka wazi ajira nje ya nchi kwa Watanzania 7593 huku mipango ikiendelea kutafuta nafasi zaidi za ajira kimataifa. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu awataka wafanyakazi kuwa wavumilivu kama timu ya Simba. Dr. Mwinyi atangaza ongezeko la kima cha chini cha mshahara kutoka shilingi 300,000 hadi 500,000 kwa mwezi kwa upande wa wafanyakazi Zanzibar. Dr. Akwilapo wadaiwa pango la ardhi Kigoma wateta, asisitiza umuhimu wa kulipa kodi ya ardhi kwa wakati, aahidi kushughulikia changamoto zinazowakabili. Marekani yamwekea vikwazo Kabila kisa M23 na Waziri Ndejembi Dr. Ramogopa wakubaliana kuimarisha ushirikiano wa nishati. Mwananchi Tanzania limeandika tufunge mkanda, Rais Samia awataka wafanyakazi kujiandaa na mabadiliko ya kiuchumi duniani, asema serikali imejipanga, matazamio mishahara mipya yawe mwakani. Zanzibar kicheko, habari ukurasa wa 4. Kitendawili cha SUK kuteguliwa, haya kuguswa, habari ukurasa wa 3. Kilio cha wabunge wadau juu ya bando ni nyingine ambayo ipo humu. Vilio miili ya bibi wajukuu ikiagwa na ushuhuda uvaaji wa mchuchumio ulivyo hatari. Zanzibar Leo limeandika maadhimisho ya Mei Mosi, Dr. Mwinyi awapa kicheko wafanyakazi, atangaza nyongeza ya mshahara kima cha chini 500,000, ni katika ukurasa wa pili. CAG kuelimisha wadau matumizi fedha za umma, serikali kuendelea kuwekeza usafiri wa baharini, Dr. Khalid. Na upande wa juu Zanzibar Leo limeandika Dendego awapongeza wadau wa kilimo na Dr. Pembe mgeni rasmi tuzo za waandishi wa takwimu za wanawake. Vodacom Tanzania wamekuletea rauta za internet zenye ubora mkubwa zaidi kuliko unavyotegemea. Battery capacity yake ni 4000, ina uwezo wa 5G, unaweza kuunganisha hadi watumiaji 32, range yake ni mita 100 na spidi yake kwa sekunde moja ni Mbps 300. Kama unahitaji rauta za Vodacom piga simu namba 0768 43 28 64. Mwana Spoti, kichwa cha habari kikubwa ni dabi yenye maswali matano. Jumapili Simba dhidi ya Yanga, mechi itapigwa saa 12 kamili za jioni, uwanja ni Meja General Isamuhyo Mbweni. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Simba SC yainyima Yanga mamilioni ni kichwa cha habari kingine. Nyuma ya pazia ujinga wa PSG Bayern jijini Paris ni katika ukurasa wa 15. Kazi ipo EPL leo pale ambapo Arsenal watacheza dhidi ya Fulham saa 1:30 na Everton dhidi ya Man City saa 4 kamili za usiku. Lakini TPL leo Jumamosi ni Mtibwa Sugar dhidi ya Azam FC 10 kamili jioni KMC Complex. Ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.